Okay, Mama Hadija, kuna ugomvi umeendelea kati yako wewe na mwanao. Sasa tuingie deep kwenye huo ugomvi. Ni kwa nini umeamua kumfukuza kwanza mwanao Hadija, na tunajua kabisa ndo mtoto wa pekee ulionaye katika familia yako?
Unajua kitu kikisha kutoka kimekutoka.
Mm.
Hadija amenitoka yule mtoto, ni mwanangu mwenyewe kumzaa.
Mm.
Yaani bora hata ile mimba ile kwa ile haribikaga ningeizaa kuliko yule mtoto.
Mm. Mwanao yule.
Ah, yule mtoto naye katika mtoto yule ni mtoto.
Mm.
Hadija hata sio mtoto.
Mm.
Mtoto anaweza kumsaliti mama yake, kuongea maneno ya mama yake, mambo ya mama yake ya ndani ya siri. Eh?
Mm.
Kweli yule anaweza kusema mtoto wako, si anaweza kaniua mimi yule. Hadija anaweza akaniua mimi, akanisababisha nikawa na pressure, nikafa, nikaanguka.
Mm. Sio Mama Salama.
Masalama nani? Alafu usipende kunitajia mimi Mama Salama.
Mm. Yule ndo aga na unasema anakupandisha pressure, sio afanyeje mpaka mwanao Hadija.
Mavi Masalama.
Mm. Okay, sasa umemfukuza, unatarajia anaenda kuishi wapi?
Si aliolewa yule? Si alikuwa na mume wake Juma?
Washaachana.
Basi kama aliweza kuondoka nyumbani kwangu alienda kwa mume wake, basi na yeye aende huko huko alikotoka.
Mm. Aende wapi?
Simtaki nyumbani kwangu. Yaani Hadija sikutaki nyumbani kwangu, naomba uondoke. Sikutaki kabisa. Yaani tena upite mita 100.
Kuna maneno ulikuwa unatamka, sisi na watazamaji pia naamini kuna watu walishindwa kuelewa. Ulidai kuwa vitu vyako hauvioni. Mambo yako yalikuwa hayaendi kwa sababu ya mwanao. Tuanze kwenye vitu. Ni vitu gani ulikuwa hauvioni hapo ndani kwako?
Mimi nimeondoka.
Mm.
Sikuondoka siku nyingi wala siku za kuzidi hata miezi.
Mm.
Nimerudi vitu vyangu nilivyoviweka humo ndani.
Mm.
Mambo yangu mwenyewe nimeyaweka, najua mimi. Wewe pia hayakuhusu.
Mm.
Sivikuti. Mizigo yangu siikuti. Hadija kaipeleka wapi? Ninapomuuliza ananiambia yeye hajui. Hivi unamuelewa kweli? Kitu chako ukiweke na anajua yeye kabisa hivi vitu ni vya mama, hii mizigo ni ya mama.
Mm.
Alafu unamuuliza anakwambia sijui. Hivi unamuelewa? Lakini
Utamuelewa ni mwanao.
siwezi, nimemwacha yeye nyumbani hapa.
Mm.
Nimemwacha yeye na vitu vyangu nimeviacha, na anajua yeye anajua kila kitu. Sijavikuta. Namuuliza ananiambia sijui. Hivyo utamfanyaje? Si unamfukuza tu. Wa nini sasa? Umemweka ni mlinzi, umemweka ni gogo? Au ni jitu tu, jitu jitu ambayo haieleweki?
Lakini Mama Hadija, kwa nini unakuwa unaficha ficha sana? Tunajua wewe waga sio mtu wa kuficha vitu. Kidogo unaweza ukawa muwazi tu kwamba ni vitu gani, labda TV umekuta haipo, kochi lako umekuta ameuza, au labda kitanda umekuta hakipo ndani, labda hata nguo zako umekuta hazipo. Ni vitu gani labda, kwa nini usiwe muwazi mama?
Mtangazaji, usinichokonoe kunitafuta la rohoni. Haya ya kuhusu.
Mm.
Umeniuliza unataka mizigo gani ambayo siioni, nimekwambia ni mizigo yangu. Kwa hiyo unatakaje sasa?
Mizigo gani labda?
Hayakuhusu.
Mm.
Ni ya mambo yangu tu.
Mm. Na ulikuwa unalalamika kuwa Hadija amekuwa muongo, anatoa siri zako. Ni siri zipi hizi za ufumanizi ambazo kila siku labda umefumaniwa na fulani, au kuna siri zingine ambazo Hadija anatoa nje ya hizo?
Kuna siri nyingi tu Hadija anatendesha huko nje, mambo kibao.
Mm. Mm.
Yaani mimi mpaka najiuliza, hivi ni mwanangu au nilisingiziwa mimi nikapewa huyu mtoto?
Mm.
Eh? Maana ananichosha kiasi kwamba yani nashindwa hata kuelewa
Mm. Mm.
nimfanyeje.
Ni siri gani anatoa?
Hadija mambo kibao sana.
Mm.
Yaani kuachana na mambo ya mazingira ya nyumbani, mambo haya yanotokea, Mama Hasani anakuja, Mama Salama anakuja, hivyo achana navyo.
Mm.
Ana vitu kibao ndani anavyovifanya, anakuja kutoa siri. Hata nyie waandishi nyie saa nyingine pia mnamuuliza maswali na anayajibu, anatoa ambazo siri bila yeye mwenyewe kujijua.
Mm.
Ananichosha. Kwa nini niendelee kumng'ang'ania? Ni ruba huyu.
Mm.
Ruba yenyewe anatiwa mikojo pia simtaki.
Ni mwanao lakini ni mwanao. Mtoto akinyaa kiganja hutakiwi kukikata.
Kiukweli mimi nitakikata safari hii. Safari hii nakikata.
Mm. Na wewe umejuaje kuwa ni mwanao ndo anayekusaliti? Na nimeona unamrushia tuhuma nyingi sana Hadija. Umejuajuaje kuwa Hadija ndiye mbaya?
Hadija ni mbaya tokea hapo awali.
Mm. Mm.
Hadija ni mbaya, Hadija ni mfitina, Hadija ni mchonganishi. Wewe huwezi ukatoa siri zangu mimi ukazipeleka kwa Mama Salama au ukazipeleka kwa watu wengine.
Mm.
Huo ni unafiki mkubwa.
Kwa nini anifanyishie hivyo mimi mama yake mzazi?
Lakini ulijaribu kukaa naye baada ya kusikia hizo siri anazotoa, au ndo leo umeamua kumfukuza tu moja kwa moja?
Siwezi kukaa naye.
Mm.
Nakaa naye naongea naye nini sasa?
Mwanao yule lazima ukae naye chini umuulize kama amesingiziwa.
Siwezi. Muda huo sina. Yaani bora nilipomwambia aondoke, aondoke tu nyumbani kwangu, sitaki chochote.
Mm. Sasa wewe umeaminije kuwa Hadija ndiye mbaya?
Kwa sababu siri zote yeye anazitoa. Na mambo yote aliyosema ambayo ya kwangu mimi najua mimi na yeye, nimeyasikia kwa Mama Salama.
Mm. Mm. Sasa wewe mwanzo ulisema Mama Salama ni mbaya. Hauoni kama Mama Salama ameamua kukosanisha wewe na mtoto wako?
Na mtangazaji umeongea kama jambo zuri.
Mm. Mm.
Lakini sio kweli.
Sio kweli.
Alijuaje?
Na kweli ametoa vitu vya ndani vyenyewe kabisa.
Alijuaje?
Mm.
Kanipa mambo ambayo hata wewe ungeasikia.
Mm.
Usingemwangalia kama hata mtoto wako mzazi. Usingemwangalia kwa macho mawili.
Mm.
Ungesema huyu ni muuaji, huyu sio mtoto.
Mm. Lakini mwanzo wewe baada ya kusema kuwa Hadija ametoa siri zako, mimi niliamini safari ile ya wewe kwenda Mwanarumango ndio ilikupa matokeo ya Hadija anachokifanya huku. Niliamini labda umeenda kwa wazee, umeona, umeamini kwa mwanao ndiye mbaya. Labda nikuulize swali, kwa wazee ulimwangalia mwanao?
Sio kumwangalia.
Mm.
Mimi nilivyoondoka hapa,
Mm.
nimeondoka na mambo yangu. Kufika kule, Mama Salama japo kaniambia.
Mm.
Nikasema hata maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Mm.
Nikachanganya na maneno yangu sasa. Kwenda kuangalia, kweli Hadija ni mbaya kwangu. Sio mtoto mwema.
Mm.
Hadija ni msaliti, ananisaliti mimi mama yake. Na ndio kinachoniumiza hicho. Bora aondoke kwenye maisha yangu nisimuone tena.
Lakini Mama Hadija, labda nikuulize swali. Mwanzo huyu mtoto ilisemekana kuwa ni mtoto wa mizimuni na kila mtu alikuwa anafahamu kuwa ni wa mizimuni. Sasa hii imekaa vipi labda mpaka hivi sasa mizimu inamtambua au na yenyewe ishamfukuza?
Mizimu bado inamtambua.
Mm.
Ni mtoto wa mizimu kiukweli.
Mm. Mm.
Ila hata kama ni mtoto wa mizimu isiyo kigezo cha kuninyanyasa mimi.
Mm.
Kivyovyote nina uwezo wa kumfukuza nyumbani kwangu.
Mm.
Aondoke tu kwenye maisha yangu. Kwani tatizo liko wapi?
Aondoke. Na mizimu yenyewe uone kama itakugeuka wewe kumfanya kosa kumfukuza.
Inigeuke kwa lipi? Kumfukuza kwani wewe si akakae kwa kwenye mizimu inomtaka?
Mm.
Asinichoshe mimi na hiyo mizimu pia isinichoshe. Nimeamua kumfukuza akakae huko kwenye mizimu. Yeye anasema hapa ni kwao, nampeleka sasa. Kama anataka nipeleke kwao, nitampeleka huko mizimuni.
Mm.
Akakae huko mizimuni.
Mm.